Jangwani, Dar es Salaam. Niko hapa na wananchi wanazungumza nini kuelekea mchezo ambao ni wa ligi ya mabingwa dhidi ya MC Alger majira yale ya saa 4. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika kwa buku meti tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha, lakini pia Rhino Perfume kwa ajili ya kujiweka vizuri, yani uhakikisha ukitembea unanukia bwana. Unatembeaje unanuka harufu za ajabu ambazo wazee Kigelegele mwenyewe ananukia utuli.
Kama mimi yani Rhino Perfume imenipa heshima kiasi kwamba najikuta sasa hivi kila ninakopita nazidi kuongeza idadi ya marafiki Yani watu wananiuliza vipi wewe unatumia perfume wapi? Naambia perfume mimi napata Rhino Perfume na maduka yao yapo Kinondoni Manyanya na Tabata Bima. Ukifika pale unapata mzigo kwa bei ya jumla na rejareja, na pia delivered ni bure kwa wateja wote ambao wapo Dar es Salaam. Ulioko mkoani pia unatumiwa.
Ukijipulizia ile bala lake likoje?
Yaani ile kwa mfano zamani nilikuwa natumia perfume sijui za wapi wapi, mara ukutana mtu anauza sijui anatembeza.
Ukijipulizia rangi zinabaki kwenye nguo.
Yaani nguo unaikuta sasa yere mawe hatari, hii midoa maidoa, sasa unajiuliza vipi? Lakini perfume ya Rhino ukipulizia, angalia, nikikwambia angalia doa lolote hapa wapi? Hakuna. Kwa hiyo wote mimi nawakaribisha sana Rhino Perfume, ndio mchongo mzima. Yote kwa yote sasa mama, kama unavyotuona hapa tupo kwenye maandalizi.
Nikiangalia kama mmechoka hivi, yani kama mnaogopa.
Hatujachoka, ni raha tulizonazo na afya tulizonazo. Hebu angalia, yani ukimkuta mwembamba Yanga basi labda atakuwa ni shemeji yako, au na hata kama ni mwembamba akija kwa Yanga Afrika naye ananenepa. Ndo kama hivyo.
Yanga Africans inanenepesha watu.
Yani ukimwona tu mwembamba ujue ni shemeji yako. Na hata kama akija naye Yanga tayari naye ananenepa. Hii Yanga inatupa raha kwa kweli, inatupa raha, inatupa furaha, yani kiasi kwamba mpaka tunamisi kufungwa sisi. Yes, hatujawahi kufungwa kwa sababu Yanga huwa haifungwi. Wewe ulisikia wapi? Kwa hiyo Yanga ile huwa tunatoa tu ile fungu la 10 kurudisha kwa jamii. Umeona kwenye klabu bingwa tulikuwa tujarudisha kwa jamii tangu mashindano yalipokuwa yameanza. Kweli mashindano yalivyoanza tukacheza zile hatua za awali, tumewapiga watu migoli 5 sijui 6, kule Zanzibar kuna mtu mpiga chuma 6, sio?
Tano, nne, sita, nyingi, sita.
Sasa hiyo roho wewe unafikiriaje? Yale zile raha yani mpaka zikaza zinamwagika, kabidi turudishe kwa jamii kidogo. Kwa kurudisha kwetu kwa jamii ndio yale yaliyotokea dhidi ya Al Hilal tumefikia, na leo sasa majira ya saa 4 katika dimba la wanamuita nini nani? Mohamed wa 5.
Julai 5.
Julai 5.
Tano.
Julai 5.
Inaitwa Julai 5. Sio Mohamed wa 5.
62.
Hapana.
No, okay, hiyo hiyo.
Moja 5 Morocco.
Tajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanayanga wenzangu mida hiyo, tukae tu mkao wa kupokea ile furaha na tujiandae kuwapokea mashujaa wetu pale airport, kwa sababu nina imani na kikosi changu, kwa sababu kimekuwa kikinifanyia makubwa zaidi nje ya nchi kuliko hata ndani hapa. Yanga inapocheza nje, yani unaweza ukajiuliza hii ni Yanga au ni Barcelona hii ya sasa hivi mpya inayompiga Madrid goli 4, au hii Yanga ndio Liverpool iliyochangamka sasa hivi inavyotembeza kichapo na kula chuma piga Man City Guardiola kule. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu wachezaji wote wale nilionao kina Kennedy Musonda, ukiangalia kwa timu zao za taifa wote walifanya vizuri. Ukija kuna Duke Abuya, Mudathir Yahya Basi, ni wachezaji ambao yani wakicheza nje ya ardhi hii sijui waga kuna kuwa na namna gani, yani sijui na wao waga wanajikuta na ile hali ya kiulaya Ulaya kidogo, unaona. Kwa hiyo mimi na imani tunakwenda kumpiga MC Alger, sijui MC Alger anajiita MC Alger, tunakwenda kumchapa si goli kuanzia 2 kwenda juu, kwa sababu mashindano haya hatua hii tuliopo yote ni ya mabingwa. Na niwaambie tu wale wanaoleta kilomolomo, yani zomeeni, chekeni mpaka midomo iende upande, na ikibidi mkodishe na vigoma mpite huko mitaani mkipiga Yanga kafungwa sijui na nini nini. Lakini sisi wenye Yanga yetu tunasema sisi Yanga yetu ikipoteza yetu, ikishinda ni ya kwetu, Na hata ilivyopoteza dhidi ya Al Hilal haikutufanya sisi kuwa wanyonge. Sisi tulikuwa tumechangamka bwana,
Kabisa.
Ulichangamka kumbe siku ile.
Sisi tulichangamka. Sisi tulikuwa tumechangamka. Tukasema kufungwa ni hali ya mchezo.
Kufungwa ni hali ya mchezo.
Kwa wewe uzomea mpaka mdomo uende upande, hatukomi. Yani hatuwezi kuiacha Yanga. Yalishapita, tulikuwa tunatoa fungu la 10 kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ile zile baraka sasa ndio zimeenda kumkuta MC Alger pale kwake leo mishale ya saa 4 usiku. Na niwaambie wana Yanga, wewe popote pale ulipo ushiriki katika dua kuiombea timu yetu, kuwaombea wachezaji wetu, viongozi wetu, ili kusudi yale mazuri ambayo viongozi wetu wanafikiria au wachezaji wetu wanafikiria kutufanyia sisi, basi yaweze kutimia pasina mambo ya vikwazo, mambo ya tumoshi moshi. Si unajua mpira unakuwa na mambo mengi, lakini kule tuko kwenye ardhi nyingine na nina imani tutashinda wananchi. Kikubwa tuendelee kujiandaa na maandalizi ya kuipokea furaha hiyo na kuwapokea wachezaji wetu airport watakapofika, na mchezo utakaofuata kama hivi ulivyotukuta hapa, sisi tupo kwenye maandalizi ya kwenda Kongo kwa ajili ya kwenda kwa TC Mabembe.
TP Mazembe Kigelegele.
TP Mazembe. Kwa hiyo TP Mazembe kuchapia ndio njia moja hapo ya kuongeza misamiati ya Kiswahili.
Mzee umekula nini leo? Sawa.
Kwa hiyo TP Mazembe tuna mara ya mwisho tulimtandika kwake, tukamtandika na kwetu, home and away, yani nyumbani na ugenini tukamtandika.
Home and away.
Kwa hiyo ile inatufanya sisi kutuongezea yani ile kujiamini zaidi. Na kikosi tulichonacho, mimi nakwambia hata huyo Mamelodi nani haingii ndani.
Sio wanasema kwamba Yanga wamepoteana sasa hivi.
Mimi nakwambia hakuna timu ya Afrika ambayo inaweza kaingia ndani kwa Yanga.
Yanga hawana fitness.
Yani ni basi tu sijui hapa, yani ni basi tu hapa sijui pametokea nini nini tu hapa, sijui tu sijui kakiza gani kakapita hapa, kaupepo kakisulisuli sijui kamepita pitaje hapa. Na majirani sio watu wazuri, ndio maana sisi watu tunakataa majirani. Mnatulazimisha. Kwa nini mnatulazimisha nyinyi waandishi? Kwa nini mnatulazimisha?
Hamtaki?
Sisi hatutaki jirani.
Hatuna majirani.
Kwa nini mnakuwa mnatulazimisha? Oh,
Basi kama sio majirani si familia, yani ndugu.
udugu wa wapi sana?
35, 36.
Wewe ulisikia wapi? Nani alikuambia sisi na wale ni majirani? Sisi hatutaki ujirani, waliukataa wao na sisi tukatekeleza. Tushawaambia haya mambo ya ujirani, hao ndio wanatufumbia fumbia macho, kina Dube hawaonekani, kina
Kumbe
Aziz Ki. Sasa wewe shuti lile akipiga Aziz Ki lile, sasa kama mtoto wangu tu akipiga lile linaweza kana.
watu wanatia mkono kijicho.
Sasa unauliza. Yaani ile huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi niseme kila mwana Yanga unaweza kusali kwa ajili ya kuwaombea uwezo wa wachezaji kurudi, sali. Unaweza sijui labda wewe unahisi labda ukitembea sijui umepaka mapovu usoni Yanga inashinda, fanya. Una uwezo, yani kama una uwezo wewe wa kusema labda mimi bana ili Yanga ishinde inabidi nikeshe nisilale, fanya hivyo. Yani kwa nadhani mmeshanielewa, sio mpaka nitafune kila kitu. Hatusichekeane. Yani I'm serious from my heart. Yani niko serious kutoka ndani ya moyo.
Yaani fanya chochote unachoweza.
Yani fanya chochote.
Kama
Imradi Yanga ishinde.
Yani hapa
kutembea bila nguo
Vyovyote tu imradi Yanga ishinde.
ukiamua kushinda, kama unajua ukishinda bila nguo Yanga inashinda, fanya. Wachezaji wetu hakuna, yani mimi bado nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga hii sijui itasumbuliwa sijui na Al Ahly, sijui itasumbuliwa na kina nani. Hao wote watoto tu.
wadogo.
Amini ninachokuambia. Wewe ngoja watu watekeleze tu haya ya kuiombea timu na kuombea wachezaji wetu, uone yale mambo, oh GSM kazamini mechi sijui ni timu ngapi, yatarudi. Sijui nani nani kafanyaje, yatarudi. Mimi nakwambia, lakini tukifungwa mbona hawasemi? Mbona hawasemi? Mbona hawasemi GSM kazamini sijui vilabu vingapi? Mbona hawasemi? Tukifungwa.
Yakishinda
Tukishinda sasa wanaanza mnalia nini? Tulieni.
Vikao mara wazee,
Vikao mara wazee sijui ni nini, kutisha waamuzi sijui sanda sijui nini, tutahama nchi, tutahama ligi nini.
tunahama nchi. Sasa hivi huwezi kusikia vitu. Ila tukishaanza, tukisharudi katika ubora wetu, hizo ngonjera utaanza kuzisikia.
Sasa hivi hawasemi. Amini ninachokwambia.
Hebu piga ile maidha na songi.
Yanga iwe bwana kweli kiboko, Yanga ni mama Yanga bwana we ni kiboko.
Yanga ni noma ho, Yanga ha, Yanga ho.
Umetonga nini hiyo?
Hiyo si ya Kikongo.
Ah, hapo sawa.
Tunaenda hiyo
Hiyo ya Kikongo.
Sasa umewahi sana ongea cha Jumanne ndo unampa breaking news.
Kikongo.
Tuanze tena.
Sio umekuja.
Sasa hivi sasa anza na ya Kiarabu.
Anataka ya Kiarabu. Ale habibi, ale habibi, ale habibi yanga, ale habibi yanga, MC Alger, ale habibi yanga, MC Alger, ale habibi yanga.
Kai.
Au nimeimba Kihindi.
Jamani, tuzungumza, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Kwa baba Yanga.
Baba yangu.
Na ndio kiongozi wetu wa nidhamu wa influencer wa Young Africans. Kiongozi unawaambia na watu wajue.
Haina shida.
Unajua sema ndio hivyo, wengine huyu yupo kama mimi, sio wale watu
Tanua tanua kuvimba.
yani kawaida tu. Baba Yanga.
Vipi lakini?
Safi, mambo.
Uko vizuri? Na leo naungana na Kigelegele kwamba mna nafasi ya kupata matokeo dhidi ya MC Alger.
Niko vizuri sana. Bila shaka aina yoyote kwa kikosi na ubora wa timu yangu Dar es Salaam Young Africans, leo tuna tokeo moja tu la kushinda. Mechi ya awali tumepoteza, ni kati ya michezo. Kuna mchezo, kwenye mchezo kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda. Lakini mechi ya leo sisi tunaingia kwa matokeo moja tu, ni tokeo la kushinda. Kwanza na namshukuru Mungu wale majeruhi wote wamepona. Nikiwa na maana ya Duke Abuya Aucho, Boka, Dickson Job na wengineo kama watano hivi, wote wameshaanza mazoezi. Ikimpendeza kocha leo Ramovic, mzee wa gusa achia twende kwao, ataanza kuanzisha. Kwa hiyo mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans mliopo Tanzania, kaeni kifua mbele, mnamo saa 4 Yanga inaenda kucheza mpira safi na Mungu akijalia tunaondoka na matokeo mazuri. Ndio.
Unadhani kuna yaha ambayo yanazungumzwa kutokana na pengine Diarra anaweza akakosekana. Hii itakuwaje? Yaani ndio Diarra anakosekana leo dhidi ya MC Alger.
Nafikiri Yanga imesajili makipa watatu.
Mbona niangalie
Unanichanganya. Unanichanganya mwandishi.
Makipa wako watatu. Na wamesajili watatu, na maana akikosekana mmoja anadaka mwingine, akikosekana mwingine anadaka mwingine. Kwa hiyo Yanga haimtegemei Diarra. Though tuna appreciate uwezo wa Diarra. Ni goalkeeper ambaye yuko mwenye kiwango cha juu sana. Lakini akikosekana basi atadaka, wako wengi. Anadaka Msheli.
Au yule kipatula anadaka aleda.
Huyo Msheli anaweza aka golini. Haina tatizo kwa sababu ana ulinzi mkali. Kuna Boka, kuna Baka, kuna kapteni mwenyewe Nondo, kuna Makonde kwa yao. Kwa hiyo hamna shaka juu ya hivi vitu. Kwa hiyo hizo ngonjera ni kutaka kutudogosha mashabiki wa Yanga tujisikie wanyonge, lakini hakuna kilichopungua. Yanga kila namba ina watu watatu. Kila namba ina watu watatu. Lakini golini kuna watu watatu, beki mbili kuna watu watatu, namba 3 kuna watu watatu. Kwa hiyo hamna, hizo ni ngonjera za majirani tu. Wanataka kutufifisha tuone kwamba hamna kitu Yanga. Kama walivyoanza kusema tumepotea, ama tutatumia dawa, tuna nini, kwa sababu tulipotea hapa katikati kweli. Timu imerudi katika ubora wake. Namshukuru Mungu tumeenda Ruangwa. Basi tutaanzia pale Ruangwa. Ndio tunaenda kumuonyesha leo MC Alger.
Yanga ni nani?
Kipigo cha kipata na Mungu kilikuwa cha Waarabu. Na Mungu aliingilia tu katikati. Lakini nitafute. Tukifungwa mimi na shilingi 20,000 yako. Atakupa namba yangu hapa. Tukifungwa leo
Ukifanyaje?
mbele ya kamera, tukifungwa, narudia tena, kuna 20,000 yako.
Leo.
Leo. Either nitakutumia au utanipa namba wakala nikutolee. Na useme nimekupa. Na nisipokupa sema baba Yanga kaninyima 20,000.
Hilo limeisha.
Imeisha hiyo.
Limeisha, mimi shahidi mzuri. Na uzuri hajawahi kuongopa.
Naamini kikosi changu. Sijawahi kuongopa. Kwenye mic hizi kama kunifuatilia natoa ahadi hivyo hivyo. Lakini ahadi yangu nimeliwa mara moja tu kati ya ahadi 4. Kwa hiyo ogopa. Yaani kiahidi jua najiamini.
Yanga leo anashinda.
Kwa namna yoyote ile.
Kwa kuwa wamemzuia Mazembe nyumbani kwao bwana.
Mazembe ni underdog tu kwetu. Yanga sasa hivi ni giant. Hao MC Alger wenyewe wanatetemeka kucheza na Yanga. Chochote kitacho kutokea leo ni msiba, sio kwa MC Alger, Tanzania na pembezoni mwa Tanzania. Maana sisi hatuchezi na MC Alger, tunacheza na Simba, Yaani hamna kung'ata maneno hapa. Yaani Simba leo watakaa wanatuangalia.
Umbea.
Yaani umbea yaani saa 4 wambea watakuwa wengi.
Umbea.
Na tutawafunga watu wengi leo saa 4. Amini ninachokwambia. Watake, wasitake, watafungwa.
Nakumbuka kuna mtangazaji mmoja alisemaga, nani aliwakatia tamaa wananchi? Nani aliwakatia tamaa wananchi? Hey. Unaikumbuka hiyo?
Yaani watu wasikate tamaa.
Pacome.
Unamkumbuka hiyo? Naikumbuka nani aliwakatia tamaa wananchi? Kwenye uwanja ule ule, dimba lile lile, chuma ndani ya Stefan Aziz Ki akipokea safi maridadi.
Sio pale bwana.
Ilikuwa uwanja huo huo, unakataa?
Ni Mzinga alitangaza.
Uwanja ulikuwa ni ule ule.
Sio pale Kigelegele.
Mohamed Hassan, unani sijui nini watano.
Ule wa tano.
Uwanja ndio ule. Tulikuwa tunacheza na USM Alger, na ile ilikuwa USM Alger.
Sasa ile Tunisia bwana.
Tena sio uwanja ule.
Sio uwanja ule umesahau.
Hii ni tano Julai nini sio ile sio ule ule.
Ile Tunisia.
Basi bana.
Kwamba mimi nina kumbukumbu vizuri.
Lakini yote kwa sawa, lakini yote kwa yote silikuwa
Sio uwanja ule.
Rangi imechanganya gelegele.
hapo
Pale mlishinda moja ya bao la penalti bwana, la Juma Shabani.
basi.
Asiseme sana.
Basi.
Hebu Kigelegele tumalize na jina la kocha. Kocha wako anaitwa nani? Kocha wa Yanga.
Ramovic ndio hilo hilo.
Jina la kwanza?
Saje.
Jina moja.
Aso nataka wamloge au?
Taja jina lake mawili.
Hatutaji majina yote. Ameshakwambia kocha wetu anaitwa Ramovic. Saidi Sai.
AKA
Hebu taja spelling zake.
Anaitwa Sir,
German machine. SAED
yani S A I D.
A
Sir Ramovic.
Leo uko vizuri.
You know what I'm saying?
Na hiyo Ramovic nayo spelling?
Ramovic can say, yes, spell R, R, and A.
A
Yeah. I'm all right. R A M A M O V I C.
O C.
You know what I'm saying?
Kigelegele uko vizuri.
Yeah. You know what I'm saying?
Bana, mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Ila sasa ndo niumbue na wewe pale, mimi wewe kwani ungemezea tulikuwa na shida gani? Eh? Watu kwa nishawakamata.
Mwanamichezo, hao ni mashabiki wa Yanga. Nilikuwa nikizungumza hapa na Kigelegele pamoja na Baba Yanga. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rampad Electronics. Fika pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, kwa ajili ya kujipatia vifaa hivyo vya umeme kama vile TV, sabufa na vingine.